Unaota, I mean uliota unakimbizwa na kundi la ng'ombe au unakimbizwa, umekimbizwa na ukajitahidi kuota, ukajitahidi kuota, ukajitahidi kukimbia, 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 alafu ghafla ukaanguka. Alafu wakati umeanguka katika ulimwengu wa roho, ukatazama namna hii, ukashangaa ng'ombe umesimamishwa namna hii, alafu ukaanguka. Umeamka katika ndoto mpaka ukastuka, sema kitu gani hiki? Au mwingine ulikuwa unakimbizwa na Mungu, unakimbizwa hivyo hivyo, hiyo hali ukaanguka, umekuja kusheki hivi, ukazani kama unataka kung'ata, alafu kumbe umesimama namna hii, ukastuka. Njoo tuombe hapa, kuna kitu Mungu hapa anataka akifanye. Na ukiona imezibwa namna hiyo, ujue kuna shoti ya nguvu za Mungu ambazo zimesimamishwa namna hiyo. Na ndio maana ulipostuka ni kama vile adui anataka kutengeneza mlango wa kutengeneza mashtaka, na uone kiasi kwamba mlango wa Mungu pamoja na ule uzuio wa Mungu hauko sawa sawa, kumbe uko sawa sawa. Sasa tunataka tukauongeze hapa, ndio maana yangu, na tunataka tukauongeze hapa. Funika macho yako. Ukifika hapa ni madhabahuni, kwa hiyo unafunika macho, ishara ya kwamba upo kwa ajili ya kuondolewa kila kitu. Funika macho. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hapa na wanao. Mimi kwako nipungue, wewe uongezeke. Mimi kwako nishuke sana, wewe usifa ziwe kwako. Wanao hawa na watoto wako hawa, ndani ya mioyo yao adui anawasemesha kwamba ule ukigo uliouachilia ndani ya maisha yao si kitu, kumbe ni kitu, ni mwongo huyo. Nasi tunasema kwako hana nafasi. Na kama kulikuwa na mlango wote ule ambao adui amepenya ndani ya watumishi wako hawa na wanao, na hiyo madhabahu ikakamata nafsi zao, ikakamata malango yao, na ndio maana kiasi kwamba wanapiga hatua, mwisho wa siku wanaona mambo hayaendi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaongeza mara saba moto upite kama shoti ya umeme, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu, ninaachilia nguvu ya Mungu iachilie ukigo mara saba, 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 ukigo mara saba. Na kila madhabahu ambayo ilikuwa inatengenezwa katika ulimwengu wa roho, leo ninatangaza imekwisha kwa damu ya Yesu. Leo ninatangaza imekwisha kwa damu ya Yesu. Leo natangaza imekwisha kwa damu ya Yesu. Leo natangaza imekwisha kwa damu ya Yesu. Ukigo wa Mungu uko pamoja na wewe. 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 Kila madhabahu, kila ufalme, moto, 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 moto. Fire in you. Fire in the mighty name of Jesus. Fire, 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 in the mighty name of Jesus. Maraposha karabakus kendarabash. Mandarabakurapus andarabakush. Kuanzia leo ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaachilia ulinzi na nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu, ziachilie utukufu mpya, ziachilie ulinzi mpya, ziachilie ukingo mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia leo mashtaka, ufalme ninaufuta kwa damu ya Yesu. Mungu, katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyokuwa inaandaliwa katika ulimwengu wa roho na pengine tayari imeshaandaliwa na ufalme wa giza, ufalme wa kipepo, moto, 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 fire in the mighty name of Jesus. Ninaamuru kila madhabahu iliyoko ndani yako, iliyoko ndani yako, ninaalika nguvu za Mungu. Kila vazi ambalo liliachilia adui la kutengeneza mashtaka, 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 isikie sauti ya Mungu, isikie sauti ya Mungu, isikie sauti ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia ukingo mara saba, ninaachilia shoti ya umeme mara saba ndani yako, na nguvu za Mungu zipate kukufunika katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mwanao.
Kila malango ya mashtaka katika ulimwengu wa roho na kila ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho, hayo mashtaka na uwa ukigo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, una moto kama umeme upenye ndani yako, ishara ya kwamba ulinzi wa Mungu uwe na wewe na uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Mtakatifu kwa sababu mwanao uko pamoja naye katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako. Kila lango la mashtaka lililoingia ndani ya watoto wako, lango kutoka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Zaidi ya yote, Mungu uliye hai, udhihirisho wa Roho wako Mtakatifu na neema ya nguvu zako na ulinzi wa Roho wako Mtakatifu ukae pamoja na wanao, ukae pamoja na wanao, na hayo mashtaka ninayakataa kwa damu ya Yesu. Ninafunika kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wanao na watoto wako na wanao hawa. Kila madhabahu, kila ufalme, kila mamlaka. Mungu, pengine adui alikuwa anawazubaisha na kuambia ulinzi wa Mungu ndani yenu hautoshi. Nami Mungu leo ninatangaza ulinzi wa Mungu unajitosheleza, ulinzi wa Mungu unajitosheleza, ulinzi wa Mungu unajitosheleza, ulinzi wa Mungu unajitosheleza. Nami ninachochea moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba kwa damu ya Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa uzilisho wako, asante kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unatosha, unatosha. Ulinzi kwa ajili ya wanao ninauachilia, ulinzi wa Roho Mtakatifu, ulinzi wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Na kila madhabahu ndani yenu ninazikataa kwa jina la Yesu, na lango la Mungu ninaliachilia ndani yenu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunyosha mkono wako tu hivi. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia watumishi wa Mungu. Mungu yuko hapa. Anachoangalia ni maandalio ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nione na mimi, nione na mimi kwa wepesi kabisa. Yesu, Yesu, niko mbele zako katika utukufu wa jina la Yesu. Amen. Nataka nikaombe na mtu hapa. Kuna mahali uliota unafanya harusi. Haijalishi sasa hivi umeolewa au hujaolewa. Ilivyofanyika ile harusi, ilifanyika harusi kubwa sana. Katika ndoto naona hiyo ilifanyika harusi kubwa sana na mlipata zawadi nyingi sana. Lakini baada ya hapo kukatokea magomvi kati yenu, na ulivyoona katika ndoto ile ndoa pamoja na jinsi mlivyooana, kashangaa ile ndoa imevunjika. Umekuja kuamka hivi, wewe hujaolewa, ukasema Mungu, kitu gani hiki? Ukasema tu Yesu nisimamie, kaachia. Na wewe ulikuwa katika umeolewa au umeoa, kashangaa magomvi yanainuka, na mpaka sasa hivi kuna chembe chembe hai za magomvi. Kuna magomvi ya kawaida, unielewe, kuna magomvi ya kawaida yapo tu kama binadamu, lakini kuna mengine ya shinikizo la ufalme wa adui. Njoo tuombe mbele, njoo tuombe, njoo tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai. Kandi karabakukusi rapasho ndarabakura puku kandi rabasi kirabaku shatita kandi karabakusi. Wewe ni Mungu Adonai. Maandiko yanatuambia ulivyokufa e Yesu, ulivyokufa Yesu, Biblia inaniambia ukatupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Ndivyo Petro alivyomwambia kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Na lolote utakalokuwa umelifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalokuwa limefunguliwa mbinguni na duniani litafunguliwa. Nami nimekupa funguo, Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye hai, unayefuta machozi na unayeachilia kicheko.
Nami Mungu, kama mtumishi wako, ninasimama kwa ajili ya wanao. Kila madhabahu iliyoko katika ulimwengu wa roho ya nia na madhumuni ya kufarakanisha watakatifu wako, nami ninasimama kwako kama ulivyompa Petro funguo, nami Mungu ninafunga huo mlango wa ufalme wa adui wa kuwafarakanisha wanao, wa kuwafarakanisha wanao, wa kuwafarakanisha wanao, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu akawaguse, Mungu akawaguse na akaachilia upatanisho mpya, akaachilia upatanisho mpya, akaachilia upatanisho mpya, akaachilia upatanisho mpya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila madhabahu na kila agano lililokuwa limeachiliwa kwa ajili ya kufunga hilo lango la furaha, lango la mapatano, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto mara saba, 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 kwa jina la Yesu. Haya, wewe hiyo madhabahu iliyokamata na kushikilia maisha yako leo, bye bye, leo bye bye. Pigwa kwa moto lao, pigwa kwa moto lao, pigwa kwa moto lao, pigwa kwa moto lao. Shandarawa lupokora paz, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saidia mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda na muda umeshaisha, nataka nimalizie. Ndio maana namwambia mtumishi anisaidie, mwambie anisaidie. Ndivyo huduma zinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka tukamalizie hapa. Taenda kuongea vitu vitatu. Kama kinakugusa utasogea huko mbele na Mungu atakusaidia. Malango yako, Biblia inasema yawe wazi siku zote.